Hawa unawajua wote, labda huyo mama unaweza kuwa umjui, lakini hao mabinti unawafahamu. Sasa mimi nimekaa nao, wamenieleza kila kitu, hakuna kitu wameacha. Yakanishinda, ikabidi nimwite mwanasheria wangu, bwana, hebu njoo unisaidie, kwa sababu hii ni kesi. Nimepiga maneno hapa na huyu bwana amenisaidia, wamekaa sawa, lakini sio bure bure, sheria lazima ifuate mkondo. Hebu endelea mwanasheria.
Sikiliza Weston, hichi kikao hicho unachokiona hapa ni kwa faida yako. Haya maneno nayokwenda kuyasema sasa hivi ungeyasikilizia kule mahakamani. Taanza na Sara. Sara ulimbaka akiwa na umri wa miaka 17. Kipindi hicho anasoma kidato cha tatu. Ulimtelekeza, ulimwacha na mimba. Mtoto wa watu kajifungua, kalea mtoto miaka 7. Kutokana na kuumwaumwa mtoto wake mpaka akapata ugonjwa sikoseli. Hilo ni kosa kubwa sana kisheria. Ulitakiwa ufungwe miaka 30 jela na fidia ya pesa juu. Lakini Sara amekubali kufanya mazungumzo ya kisheria. Kama utakuwa uko tayari, utakuwa uko huru, lakini kama utakataa, utamruhusu mwende mahakamani. Sasa basi, kutokana na kipato chako na hadhi ya familia yako, utatakiwa kumpa 200,000 kila mwezi. Na nikipiga hesabu ya miaka 7 aliyomlea mtoto wako Tino peke yake, unatakiwa umlipe milioni 16,800,000, na kila mwezi unatakiwa umpe 200,000. Haya masuala yanaanza sasa hivi.
Unaongea nini wewe mzee? Unaongea nini? Sijakuelewa hata kidogo.
Wewe tulia.
Anaongea nini sasa?
Tulia.
We fisi unasaidiwa, wacha makelele hapa, tuko kwenye kukusaidia. Hiyo bado, hiyo milioni 16 sijui na laki 8, hiyo bado bado. Wewe umebaka au umesahau? Umebaka mwanafunzi miaka 17, au tumwache aende akashtaki? Sikia, hii kubaka kisheria ni kosa la jinai dhidi ya jamhuri. Huyu kasema hata shtaki, ananyamaza kimya, lakini anataka milioni 50
Na ile milioni 16,800,000 itakuwa milioni 66,800,000.
Cash.
Hiyo ni keshi. Kila mwezi utakuwa unampelekea 200,000. Sijui tumeelewana hapo?
Kama utaki wako hapa waende. Hakuna mtu anasumbana na wewe bwana. Wewe si mtu mzima na akili zako. Wewe sema ndio ama hapana. Utaki tunawaruhusu. Sumbane akili, sisi watu wazima na akili zetu, sisi sio mabogas. Daktari mzima naacha hapa kufanya kazi zangu, nakaa nasikiliza ujinga wako. Waende.